الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهنا معدلك ملك كل من ملك، ما خاب عبد سألك، أنت له حيث سلك، لولاك يا ربي هلك. إلهنا أنت الذي تهب الكثير وتجبر قلب الكثير وتغفر الزلات وتقول هل من تائب مستغفر أو سائل أقضي له الحاجات. يا رب يا رب، إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فلمن يلوذ ويستجير المجرم. أدعوك ربي كما أمرت تضرعا، فلئن رددت يدي فمن ذا يرحم. الحمد لله، الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته وبسط الأرض بمشيئته وخلق الخلق بحكمته ورحم العباد برحمته. له الخلق والأمر والحكم والجهر والرجوع يوم الحشر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، عدد ما طلع من ليل ونهار، وعدد ما ذكره الأخيار الأبرار، وعدد ما طلع على رؤوس الأشجار من الثمار. فأكثروا من صلاة على المصطفى المختار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. صلوا عليه تبلغ عشرة، يصليه المليك الأعظم، من زاد رب يفرج همه والذنب يغفر والنفوس تنعم. صلوا على من بيده تدخلون دار السلام وتبلغون المطلب. صلوا عليه وسلموا وترحموا تردون بها حوض الكرام مشربا. ثم أما بعد، عباد الله، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa hatuna budi kuweza kuregesha shukrani zetu kwa Allah, kwani yeye ndiye aliyetuneemesha kwa kutupa uhai na kwa kutupa Uislamu na kwa kutupa neema nyingi ambazo kwamba leo tutajaribu kuzieleza basi hatutaweza kuzifikia mwisho wake. Ndipo pale Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau mwanadamu atajaribu kuziwanga neema za Mwenyezi Mungu zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amempatia, basi tambua ndugu Muislamu, ni muhali kuzidhibiti zile neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Kwa hiyo ni kutobudi kwetu ama ni wajibu wetu kuweza kuregesha shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa uchache ni kusema alhamdulillah, na kwa wingi ni kukuthirisha ibada na kuweza kutenda matendo yaliyokuwa mema. Ndugu wapendwa Waislamu, tukiwa tuko katika mwezi mtukufu na ikiwa leo ni Jumaa ya kwanza katika mwezi wa Shaaban, basi hatuna budi kueleza mwezi mtukufu wa Shaaban, fadhila zake, ubora wake, khairati zake, kwa kuwa tuko katika mwezi mtukufu wa Shaaban, basi insha Allah kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake tutakuwa ni wenye kukumbushana mambo ambayo kwamba yanafaa kufanywa katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Ama tutaelezana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini katika mwezi mtukufu wa Shaaban, ama alikuwa akifanya nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi unapoingia mwezi kama huu ambao kwamba ni mwezi wa Shaaban na baada yake inafuatia Ramadhani. Khutba yetu ikiendelea kutueleza ikituambia, fattaqullaha ibadallahi haqqa taqwa, tumcheni Mola enye waja wa Mwenyezi Mungu haki ya kumcha Allah.
Waraqibuhu fi sirri wan najwa, na tuwe na muraqaba na Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri. Pindi unapokuwa peke yako umche Allah na uwe na muraqaba na Mwenyezi Mungu, utambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona fi sirri wan najwa, na pindi unapokuwa pia pamoja na watu katika mujtama, ujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukuona. Wa'lamu annakum mawqufuna fi yawmin, na mtambue ya kwamba kuwa sisi ni wenye kusimamishwa. Mawqufuna ni wenye kusimamishwa, fi yaumin, katika siku, la yajzi ahadun an ahadin shay'a, siku ambayo kwamba hutoweza kumsaidia mtu yoyote kumsaidia mwingine kwa kitu chochote, siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Tutambue ya kwamba ndugu wapendwa Waislamu, tutakwenda kusimamishwa katika siku ambayo kwamba hatoweza kumsaidia mtu yoyote mwingine yoyote, si mtoto kwa baba wala si baba kwa mwana. Mzazi hataweza kumsaidia mtoto wake siku hiyo kwa jambo lolote. Leo tukiwa tuko hapa duniani tukali na nguvu zetu na uhai wetu, tunasaidiana baadhi yetu kwa wengine. Baba anamsaidia mtoto wake katika kutekeleza majukumu yake, lakini tambua ya kwamba kuna siku ambayo kwamba itafika, tutakuwa ni wenye kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Utatamani kumsaidia mwanao na utashindwa kumsaidia, siku ambayo kwamba hakuna yeyote ambaye kwamba ataweza kumsaidia mtu mwingine yoyote kwa chochote. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Mola Subhanahu wa Ta'ala akituelezea katika Qur'ani yake akituambia, ya ayuha nnas, enye watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, muogopeni Allah, muogopeni Mola wenu. Kwa sababu gani? Kisha Mola akaendelea kusema wakhshau yawman, na muwe mtaogopa siku ambayo kwamba la yajzi walidun an waladi, ambayo kwamba hataweza kumsaidia mzazi kwa mtoto wake, wala mauludun huwa jazin an walidihi, wala ule mwenye kuzaliwa kwamba atakuwa ana nafasi kuweza kumsaidia mzazi wake shay'an, kwa kitu chochote. Siku ile itakuwa kila mmoja anamkimbia mwenzake. Mola Subhanahu wa Ta'ala akitueleza katika aya nyingine, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, siku ambayo kwamba kila mmoja atamkimbia mwenzake, baba atamkimbia kijana na kijana atamkimbia baba. Kwa sababu gani? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mmoja ako na jambo ambalo kwamba siku ile linamshughulisha, ako na jambo ambalo kwamba linamkula akili yake. Vipi ataokoka na hesabu yake? Wakati huo kila mmoja atamsahau mwenzake. Ikiwa leo duniani tunapendana, tunasaidiana, tunashikana, basi tupendane kwa kuongozana katika kheri, ili kesho tuende tukaokoke na hii siku ambayo kwamba ni mzito. Mola akituambia na muogope siku ambayo kwamba hatoweza kumsaidia mzazi kwa kijana wake wala kijana kwa mzazi wake. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki, ni ukweli kabisa, ni yenye kutekeleza, ni yenye kutekelezwa. Ahadi aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu Muislamu, tambua ni ahadi ya ukweli, hiyo siku itafika. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia fala yaghurrannakum alhayatu dunya, basi isiwaghuri nyinyi hunu uhai wa dunia, isikughuri wewe mwanadamu hii dunia, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekupa kitu kichache katika dunia, wewe unatakabbar, wewe unaanza kujisikia na kuwadharau ndugu zako na kujisahau. Fala yaghurrannakum Hayatu dunya, basi isiwaghuri nyinyi hunu uhai wa dunia. Fala yaghurannakum billahi lghurur, na wala isiwaghuri nyinyi kitu chochote kwa Mwenyezi Mungu. Tujue ya kwamba kuna siku ambayo kwamba tutasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na tutakuwa ni wenye kuulizwa kwa kila kitu ambacho kwamba ulikifanya hapa duniani. Ayuha almuslimun, inna min ni'ami llahi ala alibadi, hakika miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu juu ya waja wake, an jaala lahum mawasima lilkhair, miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni kuwajalia misimu ya kheri, ni kuwajalia ani miezi ya kufanya kheri, kwamba kuna baadhi ya miezi ikikuja zile kheri zinaongezwa thawabu zake, ama malipo yake yanakuwa ni mengi. Hii ni mojawapo katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, pale Mwenyezi Mungu alipotuambia kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 fi kitabillah yawma khalaqa Allahu samawati wal ard minha arba'atu hurum, kwamba ndani ya miezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu tangu aumbe mbingu na ardhi ni miezi 12. Miongoni mwa 12 kuna miezi ambayo kwamba ni mitukufu tukatajiwa na tushaieleza, lakini leo tunataka kueleza shahru Shaaban, mwezi mtukufu wa Shaaban. Shaaban ni katika miezi ya misimu ya kheri, ni katika ile miezi ambayo kwamba thawabu zake zinakuwa mingi, kheri yake inazidi. Tukaambiwa ya kwamba miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake ni kuwajalia misimu ya kheri, ni kuwafanya kwamba kuna baadhi ya misimu ikiingia zile kheri zinaongezwa. Wafiha yuzadu a'malahum, na ndani ya hiyo misimu amali zao zinaongezwa, zinazidishwa. Wayataqarrabuna likhaliqihim, na wanakuwa ni wenye kujisongeza kwa Mola wao. Waumini ikifika miezi kama hii wanakuwa ni wenye kukurubia kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya amali saliha, kwa kuzidisha kuswali na kutoa sadaka na kusoma Qur'an, ili yote haya yapate kukukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watushrafu al-a'malu fiha bisharafi zaman, na siku zote amali zinasharafika, zinapata daraja, zinapata cheo kwa kule kusharafika kwa zama, kwa kule kwamba zama ni tukufu, amali yake inakuwa tukufu. Malasafi shadid, wengi wetu tumekuwa hatutambui haya. Mfano uliokuwa wazi kabisa kama leo siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku bora, kwa sababu ni siku bora, amali yake inakuwa bora. Salatul Jumaa ni bora kuliko sala zingine zote, kwa sababu iko katika siku bora. Na sisi tukipata miezi mitukufu kama hii, twafaa tuikimbilie katika kufanya amali salihat. Kwa sababu gani? Ni miezi mitukufu, ni katika misimu ya mtu kuvuna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile ni katika wakati na miezi ya kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faqad rawa al-Imam at-Tabarani min hadithi Muhammad ibn Maslamati al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna lirabbikum fi ayyami dahrikum nafahatun fata'arradu laha la'allahu an yusibakum nafhatan minha fala tashqawna ba'daha abada. Hadithi ilipokewa na al-Imam Tirmidhi, al-Imam At-Tabarani min hadithi Muhammad ibn Maslama al-Ansari radiyallahu anhu, hadithi ilipokewa na Imam kutoka kwa Muhammad al-Maslama al-Ansari akituambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, inna lirabbikum fi ayami darikum nafahat, hakika anayo Mola wenu, iko kwa Mola wenu katika haya masiku ya miaka, katika haya masiku ya miaka, yani siku za miaka, ayami dahrikum nafahati, kuna nafahat, kuna ile Kuhurumiwa, kuna kule kupewa, kuna vipoa. Nafahat ni jamu ya nafha, yani kuna kule kusikitikiwa, kuna kule kupewa zawadi zawadi. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, fata'arradu laha, basi itafuteni hiyo nafahat, isongezeni kwa Mwenyezi Mungu ili mupate hizo nafahat. Fata'arradu laha, ziwe ni wenye kuzisongelea hizo nafahat. La'allahu an yusibakum nafhatun minha, huenda mmoja wenu akapata nafha moja, akapata ile sikitiko moja kwa Mwenyezi Mungu. Fala tashkauna ba'daha abada, akawa ni mwenye kuwa mzuri na asiwe tena mbaya milele na milele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha akituambia kwamba katika masiku yetu ya mwaka kuna siku ambazo kwamba Mwenyezi Mungu anatoa ni ofa, anatoa ni kama sadaka, anatoa nafahat, yani nyongeza kwa nyongeza. Mtume akasema fata'arradu linafahatiha, basi fata'arradu laha, zitafuteni hizo ambazo kwamba ni zipoa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huenda mmoja wenu akapata nafha moja tu, akapata sikitiko la Mwenyezi Mungu moja, ikawa ni sababu ya yeye kuongoka milele na milele, akawa ni mwenye kuongoka miaka yake yote, kwa sababu siku moja alipata nafha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.